Mimi nimekuwa na babu yangu pia, yaani nimeishi na babu yangu. Alikuwa ananiambia utofauti wa sasa hivi na zamani. Maana nilikuwa napenda sana kumuuliza babu, utofauti uko wapi? Ananiambia zamani adui vilikuwa ni viumbe vingine na sio binadamu, lakini leo hii adui ni binadamu. Anakuambia miaka yao huko, miaka 40 na miaka 30 na huko 1930 na 20 na 10 na, anakuambia ulikuwa ukiwa unatembea binadamu usiku, yaani usiku binadamu ukiwa unatembea ukaona kivuli au ishara ya mtu mbele, unasema asante Mungu na unamkimbilia ili angalau mkongozane, muwe pamoja, muweze kukabiliana hata na mnyama. But nowadays ukiwa unatembea usiku ukaona kivuli cha mtu mbele, tayari unaanza kusali sala zako, "Ee Mungu, naomba asiwe mtu mbaya," kwa sababu tayari unajua mtembea usiku ni mtu mbaya. Kwa hiyo sasa hivi watu wamebadilika. Zamani adui alikuwa wanyama na viumbe wengine, but nowadays adui ni sisi wenyewe. Alikuwa ananipa utofauti huo. Na utofauti mwingine ananiambia ni malezi tunayokuwa. Zamani ulikuwa ukikua unafundishwa vitu vingi. Zamani ukikua unafundishwa wanyama wote, wadudu wote, how to handle them. Kwamba ukikutana na simba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ukikutana na chui fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mnyama gani ana hatari? Ukikutana naye fanya kitu fulani ili umwepuke. But nowadays hayo mambo hayapo. Ukikutana na mbwa utakimbia, ukikutana na chui tu utakimbia, ukikutana na chochote, yani hujui hata namna gani ya kwamba huyu mnyama akanikuta kwenye eneo baya, namna gani ya kujiokoa. Kwa hiyo malezi ya tofauti yapo tofauti kati ya zamani na sasa hivi, na utofauti maybe according to mazingira, ndio maana inakuwa hivyo.